Hivi karibuni Wema Sepetu ametrend sana mtandaoni, na hii inahusiana na zile voice notes ama sauti zilizosambaa mtandaoni ambazo mama yake anasikika akimlaumu kutokana na kutoridhishwa, kutopenda maisha yake ya sasa. Naamini kwamba mwanaye amepotea, na akawa amewataja watu wawili akiwemo Diana Kimari ambao anaamini ndio wanaozidi kumpoteza Wema Sepetu, na anadhani kwamba sio watu sahihi wa kuwa naye katika kampani yake. Na unajua tena kinachozungumza kuhusiana na ukaribu uliopo kati ya Wema Sepetu na Diana. Sasa wengi katika situation hii wanasubiri kusikia maneno ya Wema Sepetu, na so far Wema hajazungumzia kwa undani kuhusiana na hizi tetesi zinazosemwa ama kuhusiana na ule ujumbe wa mama yake ambao umesambaa mtandaoni wakiwataka mashabiki wa unfollow Wema katika mtandao wa Instagram. Sasa leo ametumia maneno ya mwigizaji maarufu sana nchini Marekani Taraji P. Henson kujibu walau kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi, ama kuwajibu watu ambao wanamshutumu, kwa sababu sasa hivi ukipita katika akaunti yake ya Instagram chochote anachopost watu watamlaumu, msikilize mama yako, sio ni nini na mambo kama hayo. Ameandika Kiingereza, hiyo ni quotation ya Kiingereza, baadhi wameshindwa kung'amua. Sasa mimi naitafsiri kwa Kiswahili kile ambacho ameandika ama kile ambacho nukuu hii inasema. Nukuu hii inasema, siishi maisha yangu kuwafanya watu wawe na furaha au kuwafanya wanipende. Naishi ukweli wangu. Najua mimi ni mtu mzuri, nina moyo mzuri na nina upendo kwenye moyo wangu. Mimi ni wa watu wote. Kwa hiyo kama huoni hilo basi hunipendi. Hata hivyo sitopoteza muda wangu kujaribu kukuleta upande wangu, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anajua yeye sio wajibu wake kuwafanya watu wawe na furaha ama kuwafanya watu wampende. Anaishi maisha ya ukweli, ukweli wake wa yale ambayo unasikia, huo ndio ukweli wake. Kwa hiyo hana muda wa kukuimpress wewe au hana muda wa kukufanya uwe na furaha, lakini anachoamini yeye moyoni mwake ni mtu mzuri. So huo ndio ujumbe ambao bila shaka ameutumia kuweza kujibu yale ambayo yanazungumzwa sasa hivi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe huu wa Wema Sepetu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.